Makamanda Peoples. Chadema. Chadema.
Mabadiliko ya kweli na uhuru wa
Kwa kweli. Asante. Kwa majina yangu naitwa Christina Wilson Moga. Mimi ni katibu mwenezi baraza la wanawake jimbo la Tunduma. Niko mahali hapa, ni mahali ambapo ni kijiwe cha Ukawa ambacho chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo kina vijiwe vingi sana kwenye jimbo la Tunduma. Lakini nimeona nifike penye kijiwe ambacho ni kijiwe mama kuliko vijiwe vingine, ndio kilichozalisha vijiwe vingine. Kwa hiyo niko kwenye kijiwe ambacho ni kijiwe mama. Lengo kubwa la leo na tarehe ya leo, lengo kubwa linalenga hasa uchaguzi ambao uko mbele yetu, uchaguzi wa kesho wa kumpata mwenyekiti wetu wa taifa pia na wajumbe kamati kuu ya taifa. Nini madhumuni yetu kufika mahali hapa? Waandishi wa habari, madhumuni ya sisi kama jimbo la Tunduma pamoja na wanachama wote pamoja na wanawake wenzangu, nimekuja hapa kuwakilisha wanawake, nimekuja hapa kuwakilisha wanachama wote wa jimbo la Tunduma. Nimekuja nitamke neno juu ya uchaguzi uliopo kesho ambao tunaenda kumpata mwenyekiti wetu wa taifa. Nina maana hiyo kwa maana ya kwamba ni mawazo mengi, ni taarifa nyingi ambazo zimetufikia sisi kama viongozi wa jimbo pamoja baraza pamoja na viongozi wa chama. Wengi tumekutana nao ana kwa ana, wengine wametupigia simu, wengine wametuma meseji kwa ajili ya kwamba tumpate mwenyekiti wa taifa. Bila kusahau kwamba kuna wengine nimekutana nao wameniambia tunaomba namba ya mwenyekiti wa jimbo la Tunduma, tuongee naye, tumpigie simu kwa ajili ya kutoa tamko la kwamba yeye anamtaka nani awe mwenyekiti. Mwenyekiti amepigiwa simu, wengine wamemuita, amefika kwenye vijiwe mbalimbali, lakini pia amefika kwenye vilinge mbalimbali vya watu wanachama na wananchi wanapofanya shughuli zao za kila siku. Wamemwambia kwamba tunamtaka Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye awe mwenyekiti wa taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nini nia ya Watanzania na nini nia ya chama? Nia ya chama, wanataka wampate mtu ambaye ni shujaa, mtu ambaye atacheka na Watanzania na atazungumza nao bila kificho chochote. Ndiyo maana wananchi pia na wanachama wanamtaka Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti. Lakini pia hata mimi mwenezi baraza la wanawake ninawaasa viongozi wangu ambao wameenda kwenye uchaguzi, nikianzia na mwenyekiti wangu Boniface Mwakabanje ambaye ni mwenyekiti ambaye ni mpiga kura halali, akiambatana na Mheshimiwa Katibu Hosia Anthony Kibwana, akiwepo na Mheshimiwa Mwambije, ndio wapiga kura wetu ambao wametoka kwenye jimbo letu huko Dar es Salaam, ambao tunawategemea wanaenda kumpa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa taifa. Na wasii sana viongozi hawa ambao nimewatamka mbele yenu, na wasii sana wachukue maoni ya wananchi na maoni ya wanachama, kwamba wote wananchi wa jimbo la Tunduma, wanachama na wasio wanachama, wanapendekeza jina la Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti wetu wa taifa. Makamanda Peoples. Peoples. Kwa hiyo sasa basi ningewaomba kwa nyinyi viongozi ambao nimeunganisha kwa pamoja mkiwa watatu kwenye jimbo letu la Tunduma, haya maoni muyachukue alivyo, msije mkadanganyika na vipande 30 ambavyo vilisababisha Yesu akaingia msalabani bila kujitambua. Kwa hiyo vipande 30 bado watu wanatembea navyo kwenye mifuko yao. Hiki chama tunaomba watu wenye kukijenga chama, wetu wenye uchungu, Watu wenye maumivu ndio wakishike hiki chama, sio watu wanaopenda pesa alafu wananchi wanaendelea kuumia. Tunaomba watu ambao wanalia na wananchi. Ndio maana tunazungumza kwamba vipande 30 mnaweza mkavichukua mvitumie leo, lakini kesho hauna, na hela ya laana itakupa laana mwenyewe. Naombeni sana viongozi wangu wote watatu niliowatamka, mnaotoka jimbo la Tunduma kwenda kwenye uchaguzi, mimi nikiwa kama mwenezi baraza la wanawake, mwanamke, niko mbele yenu, naomba kwa dhati na waombeni sana. Vipande 30 mmeviacha Tunduma, viko Dar es Salaam. Mkiwapenda wananchi wa Tunduma, ndio vipande 30 ambavyo mtaenda kuishi navyo. Lakini mkizipenda hela huko mnakoenda, vipande 30 mjue kwamba mnaenda kuiuza Tunduma bila maslahi ya chama. Nini ninachotaka kuzungumza? Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wanawake. Endapo mtaenda kuchagua mwenyekiti ambaye sasa tunasema sasa ni mstaafu, mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Mwenyekiti mstaafu, mimi nasema mstaafu kwa sababu saizi usaili jana umefanyika na mambo mengine yanaendelea. Usaili ulipita mwingine wa viongozi wenye viti, kwa sababu tayari ameshavua uongozi, anaendelea na jukumu lingine. Ninazungumza hivyo kwa maana ya kwamba sisi hapa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe alipofika sasa tuseme basi. Tuseme basi kwa sababu kukitumikia chama kwa miaka 20 sio mchezo, ni miaka mingi. Kwa hiyo tumuombe kwamba ajitahidi naye awe na moyo wa subira, kwamba hata kama atashindwa kupata kura nyingi au hivi tunavyozungumza akatuchukia, asituchukie, ni halali yetu. Sisi chama chetu ni cha demokrasia. Wakati ni cha demokrasia, tunapenda tumpate mtu ambaye ni shujaa. Yeye kwa jukumu alilolifanya kwa miaka 20 inatosha, wengine wampokee, majukumu yanaendelea. Ndio kawaida yetu sisi Chadema, huwezi ukawa peke yako kwenye majukumu ya kujenga chama. Hapo viongozi wangu wataenda kumchagua Freeman Aikaeli Mbowe kuwa mwenyekiti tena. Mimi kama katibu mwenezi wa baraza la wanawake natamka rai kwamba mimi chama hiki kitafika mwisho, bora niende kuhubiri injili ya Mungu nipate watu wanao. Kwa hiyo makamanda, peoples, peoples, Chadema, asante. Nazungumza maneno haya kwa uchungu mkubwa sana. Tulikotoka ni mbali na tunakoenda ni mbali. Kutakuwa karibu kama tumewapata watu ambao wanapigania chama kwa moyo mkunjufu wenye upendo. Ninazungumza hivi nina maana kwamba mimi hapa Christina Wilson Moga, narudia tena kusema kwamba kama itawezekana kwamba viongozi wetu walioingia kwenye uchaguzi wakaenda kumsimamisha mwenyekiti wa taifa ambaye ataitwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, wakimkaribisha kwamba ndiye awepo tena kwenye majukumu haya Mheshimiwa Freeman Mbowe, mimi nitaenda kuhubiri injili nje watu wapate kupona kuliko nilikohubiri injili kwa mimi mwenezi jimbo la Tunduma, ambayo ni injili nimehubiri, itafika mahali hapo niingie kwenye jukumu la Mungu, watu waende mbinguni. Asanteni sana.